Al Kheri Online TV.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. آمين يا ربي آمين. Tukiwa tunaendelea na mlango nambari 305, mlango wenye kuzungumzia uharamu wa kuweka picha, bab tahrimi taswir, wa kupiga picha alhayawan, za viumbe, fi bisatin, katika mabusati, au hajarin, au katika mawe kwa maana ya kuchonga, au thawbin, au katika nguo kuchora, au dirhamin, au katika pesa, au makhaddatun, au dinarin, au katika partition zile, au pesa tena, au wisadatin, au mto, wa ghairi dhalika. Akasema na asiyokuwa hayo, akajumuisha yale yote ambayo kuna uwezekano wa kuwekwa picha ya kiumbe aliye hai, kama ni mwanadamu au kama ni mnyama. Wa tahrimi ittikhadhi suwari, na uharamu wa kuchukua picha, fi haitin, katika kuta, wa sakafi, na katika sakafu, wa sitrin, wa imama, na katika kilemba vile vile, wa thawbin, na katika nguo, wa nahwiha, na mfano wa hayo. Kwa hiyo kila kile ambacho unaweza kuchora juu yake picha, basi kinaingia hapo kwamba haifai. Kama ni nguo, kama ni shati, kama ni fulana, haifai kwa kifupi. Wal amru bitlafi as-suwari, na amri iliyokuja kwa Mwenyezi Mungu kutoka kwa Mtume sallam ya kwamba kufuta kila picha, kwa maana kwamba mchoro umekusudiwa, kwa sababu kama ni sanamu ni kulivunja. Tumeelewana eh? Na tukasema kwamba sura hapa picha inakusudiwa hasa ile ambayo inatokana na arts, yani utaalamu wa kuchora au wa kuchonga. Tumeelewana eh? Utaalamu wa kuchora au wa kuchonga, mtu akachora au akachonga, ndio hasa. Na tukasema ikhtilafu iliyokuwepo kwa wale ambao wanaonelea kwamba hata hizi picha hizi nyingine za kupigwa kwa simu. Na tukasema vile vile umuhimu kwamba kuna wakati mwingine inakuwa ni dharura picha kupigwa na kutumika katika vitambulisho, katika pasipoti na katika vitu vingine, hapo inakuwa ni dharura. Mlango wa nini? Dharura. Na katika mlango huu tumefika katika hadithi nambari 1686 au hadithi ya saba, hadithi ya Sayyidina Abu Talha. Sayyidina Abu Talha radhiallahu anhu. Wa an Abi Talha radhiallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala Asema Abu Talha kwamba Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie amesema, la tadkhulu almalaikatu baitan fihi kalbun wala sura. Hadithi muttafaqun alayhi, imewafikiwa Imam Bukhari na Muslim. Imam Bukhari kwa kitabu Badaul Khalqi, kitabu kilichozungumza mwanzo wa kuumbwa, na Imam Muslim kwa kitabu Libas, kitabu cha mavazi. Anasema kwamba Mtume akasema malaika, la tadkhulu almalaikatu baitan fihi kalbun, malaika huwaingii katika nyumba ambayo ndani yake mna mbwa, hawaingii. Kwa Muislamu wa sasa akiambiwa hivi anaona kitu chepesi, si mbwa, kitu chepesi. Utatembea Kariakoo nzima ukuti mbwa. Sasa mbwa mpaka afike ndani wakati gani? Kinazungumziwa wakati huo, wakati walikuwa wakati masahaba. Wakati huo mbwa alikuwa anatembea mitaani, ni kitu cha kawaida. Paka ndo hali kadhalika. Kwa hivyo ikiwa wanyama wako katika namna hii, na hata katika baadhi ya miji ambayo iko nje ya mji hali kama hii ipo, na hasa iliyokuwa nje ya shamba, sehemu ya shamba, mbwa anakuwa ni sehemu ya jamii, anakaa na watu wengine, analala na watu. Huku kwa Afrika, achilia mbali Ulaya, wanalala na watu, wanaingia ndani katika ua au ndani kabisa, anakuwa ni sehemu ya familia. Sikwambii tena katika zile nchi ambazo zinajiita kwamba zimeendelea, wao mbwa ni kama binadamu. Hakuna hata kitu kimoja ambacho mwanadamu anafanya ila na mbwa nacho hufanyishwa. Aadhana Allahu min dhalika, mpaka mambo ya mapenzi vile vile wanafanya na mbwa. Kwa hiyo unaona hapa namna gani firasa, ule uoni wa Mtume ulipokuwa mkali sana, ameona mbali sana kwamba itakuja kipindi watu watachukua watakaa na mbwa mpaka watafanya kila kitu na mbwa. Hii ni firasa ya Bwana Mtume sallam, namna gani ameona namna gani mbwa watakwenda mpaka watakuwa na taathira ya wanadamu mpaka watakaa nao majumbani. Kwa hiyo kwa Ulaya mbwa ni sehemu ya familia na wana sheria maalum, na usipofuata sheria utafungwa, utatozwa faini kadha kadha, mambo chungu zima hapo. Lakini aliyekuja na kiongozi wa umma huu anasema kwamba malaika hawaingii katika nyumba ambayo ndani yake kuna nani? Kuna mbwa, hawaingii. Hawaingii. Na hapa paliposema hawaingii, sio uweke mbwa alafu udhanie utacheza kamari mle, hakuna atakuandikia madhambi, maana ndio mbwa malaika hawaingii. Utatafuta mwanamke uzini naye, hakuna atakayeandikia madhambi, maana wanaandika dhambi na thawabu malaika. Tumeelewana eh? Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atidi, mwanadamu halimtoki jambo isipokuwa kuna malaika wawili wanaandika. Sasa ina maana hawa malaika wataandika vipi nao hawapo? Kuna exceptional, kuna tathnia. Wao hapo wako na wewe, piga ua, hata umbwa umle kabisa, wewe wako na wewe, wanakuandika na kutazama kila kitu. Umefahamiana? Sio malaika hawa wanakusudiwa hapa. Hapa wanakusudiwa malaikatu rahma, malaika wa rehma, wale wema wenye kuombea dua, wenye kutakia kheri na kila kitu, wale ndio hawaingii katika sehemu mbaya. Tumefahamiana? Ama wale wakukuchunga, wale uko nao baina shekhi, hata ukiingia pahala gani wako na wewe pamoja. Kwa sababu sikwambii ukifanya kitendo, Mwenyezi Mungu anasema kauli ikikutoka tu washaiandika. Sikwambii ukija kufanya kitendo kabisa. Tunaelewana eh? Kwa hivyo malaika hawaingii katika nyumba ambayo ndani yake mna mbwa. Anaweza mtu akaona, kwa nini mbwa? Kwa nini we mbwa? Anasema al-Imam an-Nawawi rahimahullah katika sharhi Ya Imam Muslim alipokuwa akisherehesha anasema la tadkhulu almalaikatu baitan fihi kalbun wa sura, malaika wingi katika nyumba ambayo kwamba ndani yake mna mbwa au mna picha. Qala alulama, anasema Imam Nawawi naye anasema wamesema maulama. Angalia bwana mkubwa kama huyu naye pia anasema wamesema maulama. Jitahidi usijiegemeze kauli kwako, egemeza kauli kwa wale walio wenyewe hasa waliosema, ndio uadilifu huo. Sababu mtinaihim min baitin, sababu ya kujizuia au kuzuiwa kuingia katika nyumba ambayo kwamba fihi sura, ndani yake mna picha au sanamu. Kaunuha ma'siyatun, ni kwa sababu kule kuwa na sanamu katika nyumba ni maasia, ni maasi. Ni nini? Ni maasi. Fahishatan, ni uovu. Wa fiha mudahatu li khalqi llahi ta'ala, na katika kuweka sanamu katika nyumba au picha ni katika maigizo ya kumwigiza Mungu namna alivyoumba. Ile art ukiona imechongwa vizuri, maana ni kwamba yule mchongaji alikuwa akijaribu kumwigiza Mwenyezi Mungu aliyeumba kila kitu. Hiyo habari ya picha sasa kwanza. Sababu mtinae, akasema tena wa ba'dha min suratin, na katika sehemu baadhi nyingine kuna picha ambazo kwamba au masanamu ambayo kwamba ma yu'badu min dunillahi ta'ala, yale masanamu yale ni yenye kuabudiwa baada ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Tumeelewana eh? Ndio utakuta pahala kuna sanamu la Yesu, kuna picha ya Yesu, yule anaabudiwa baada ya Mungu. Unakuta sehemu kuna picha ya ng'ombe, anaabudiwa ng'ombe bila Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo malaika hawezi kuingia sehemu kama ile. Malaika sehemu kama ile hawezi kuingia. Haya, hiyo ni picha. Je, mbwa? Kwa nini kelbu naye asiingie, wa malaika wasiingie kelbu akikuwepo? Kwa sababu imtinaihim, endelea kusema Imam Nawawi, kwa sababu imtinaihim min baitin fihi kalbun, na katika kuzuiliwa au kutokuingia kwao katika nyumba ambayo mna mbwa, likathrati aklihi, ni kwa sababu ya kule kwingi kwake, kula kwingi kwake annajasat, kula uchafu. Kwa sababu ya mbwa wanakula sana nini? Uchafu. Wanapita majani, majalalani, wananusa uchafu huu, palipoza, palipoharibika wanakula. Hiyo sababu ya kwanza kwamba mbwa ni wachafu. Katika viumbe ambao ni wachafu, mbali ya nguruwe, maanake nguruwe ni number 1, yeye mpaka kinyesi chake mwenyewe anakula. Kwa hiyo yule nambari 1. Nambari 2 ni nani? Mbwa. Mbwa. Na tunapozungumza hapa mbwa, tumesema zamani kwamba ni mbwa koko, sio mbwa wa kufundishwa. Mbwa wa kufundishwa utakuta wakati mwingine wana adabu kuliko wanadamu. Naam. Maanake mwanadamu ukimpa amana atakuhini, lakini mbwa aliyefundishwa ukimpa amana anakurudishia vile vile. Unamtuma kakamata kinyama, anakwenda kinyama katika kinyama kile anakamata, anakurudishia vile vile, hajakitafuna la nini. Anatuma mbwa yule ampeleke mtu msikitini, anamvusha barabara, katika kila barabara anasimama mpaka taa izime nyekundu iwake ya kijani ndo anapita. Mwanadamu akifika pale anaangalia kuna askari, huyo anapita zake. Kwa hiyo tunapozungumza mbwa hatuzungumzii wale waliofundishwa. Kama Allah amesema, wama allamtum min aljawarihi mukallibina tuallimunahunna mimma allamakumullah, na wanachokamata mbwa wale ambao mwafundisha vile Mwenyezi Mungu alivyokufundisheni, ni ilmu na ustaarabu, umefundishwa mbwa. Ama wale sio tunazungumza hapa, sio tunazungumza hapa, sio wale. Kama una mbwa nyumbani kwako unakaa huko mbali huko makorokoroni, unaitwa wapi sijui huko Mbali kabisa huko shekhe, mbwa aliyefundishwa kufuga wa kulinda, chukua muweke.
Na malaika watakwenda.
Naam, na malaika wataingia. Naam, na malaika wataingia, la shaka fi. Tumefahamiana? Hapana shaka ndani yake.
Mbwa aliyekuwa na vijana wa pangoni alikuwa aina gani?
Aha. Alikuwa ni mbwa aliyefundishwa kiasi ya kwamba mpaka Mwenyezi Mungu akamtaja ndani ya Qur'ani mbwa anauliza yule mbwa aliyekuwa na vijana wa pangoni. Mwenyezi Mungu katika hadithi hii alihadithi katika Sura Al-Kahf kama nakumbuka, wa kalbuhum basitun dhira'aihi bilwasid, na mbwa wao wamekaa katika pango la mlangoni, wamekaa hivi. Law ittala'ta alaihim, ukitokezea ghafla ukakuta ule mbwa pale, la wallaita minhum firara, utakimbia, maana ule mbwa analinda pale. Wala ulamulita minhum ru'ba. Yule sio mbwa wa kawaida, ndo hawa wanafundishwa. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo tunazungumza hapa wale mbwa au mbwa koko. Mbwa hawa koko wanakula kila uchafu, sababu ya kwanza. Wali anna ba'daha, sababu ya pili anasema alimamu Nawawi rahimahullah ni kwamba yusamma shaitanan kama jaa bihi alhadith, wengine mpaka wanaitwa mashetani. Yani kuna mbwa anaitwa nani? Shetani, kama Bwana Mtume sallallahu alayhi alivyosema. Kwa nini mbwa kwa shetani? Kwa sababu mashetani rahisi sana kwao kujifananisha na mbwa au kujigeuza mbwa, tena mweusi, mbwa mweusi. Ukimuona usiku umetokezea ghafla, geuza njia au anza kusoma nyiradi, alistiadha, anza kusoma pale. Umefahamiana eh? Wepesi kabisa shetani kujigeuza mbwa ni kitu chepesi sana kwake, mweusi. Wal malaikatu dhiddu shayatin, na kwa sababu hiyo tangu hapo malaika wao kwa wao ni kinyume na nani? Na mashetani. Malaika na mashetani ni mbingu na ardhi. Tangu mwanzo Nabii Adam alipoumbwa, malaika wakamsujudia, fasajada almalaikatu kulluhum ajma'in illa man? Iblis. Huyo mkubwa mashetani, huyo mkubwa mashetani, yeye ndo pale ndo walipoanza uadui baina ya Ibilisi na wanadamu, baina Nabii Ibilisi na Nabii Adam, na sisi watoto wa Adam na mashetani, na sisi pamoja na malaika wema. Sasa malaika wema hawaingii kwa wale jamaa. Tumeelewana eh? Na nasema mara nyingi panaposema shetani haina maana kwamba majini tu. Wanadamu ni mashetani zaidi kuliko majini. Shetani ni kiumbe aliyeasi, anaweza kuwa mwanadamu, anaweza kuwa ni jini. Ndio maana Allah akasema minal jinnati wan nasi, miongoni mwa majini na watu. Na wakati mwingine huyu shetani wa kibinadamu anakuwa mbaya zaidi. Wangapi wangapi wanadamu wanapotezwa na marafiki, ndio mashetani wale. Wengi sana, watoto wa kike wengi wanaharibiwa na nani? Mashoga, wale ndio mashetani. Na vijana wa kiume wanaharibiwa na marafiki, wale ndio mashetani. Ukiona una rafiki yako, ndugu yako, katika maongezi, katika siku mmekaa masaa 5 siku nzima, hakuna jambo la kheri ambalo mmelizungumzia akakuvuta au ukamvuta mkalifanya, basi fikiria sana kwamba isije kawa ndo huyu. Isije kawa ndo huyu, fikiria sana jambo. Tumeelewana eh? Lazima uchunge. Rafiki ni kiumbe ambaye mara moja anampoteza mtu. Kwa hivyo sababu ya pili ni kwamba mashetani, mbwa wanapenda kujigeuza, mashetani wanapenda kujigeuza mbwa, na malaika wa kinyume kabisa na mashetani. Vile vile sababu ya tatu, waliqubhi raihatil kalbi, na ubaya wa harufu ya mbwa. Mbwa ananuka. Mimi nashangaa hasa hao wazungu sawa na enjoy nini na mbwa? Hey.
Wanakula mbwa.
Lakini wao wanakula wazungu, tusiwalaumu sana, wanaishi nao. Wako miongoni mwetu Waswahili wanakula kabisa wao, wanaita mbuzi mwitu. Kipindi fulani tulikuwa Pemba katika jeshi wakati huo mwaka 80 na nafikiri 6 kama sikosea au 7, tukapelekwa kama vibarua katika ujenzi wa uwanja wa mpira wa Gombani. Wakati huo unajengwa, sisi tulikuwa hatukutoka depo, tukapelekwa kule kama ni sehemu ya kazi. Tukakaa pale takriban miezi mitatu. Wale wajenzi walikuwa ni wa Korea, basi walikuwa wanakula mbwa bwana. Wanakula mbwa bwana. Wanakula vipi? Wanamchukua, wanamfunga mikono na miguu yule mbwa, alafu wana rungu lao kubwa na wana jungu kubwa la jungu, lile jungu linatelekwa, alafu linachemka maji, alafu yule mbwa anapigwa rungu la kichwa, alafu anatiwa katika lile jungu, pigwa rungu la kichwa mara moja ule ubongo unavurugika, alafu anatiwa katika lile chungu, anachemka sufuria lile. Kimaliza pale kisha vimba tumbo, wanatoa jamaa, wanachuna ala tul, wanakula. Ukitokezewa nadhani mbuzi, kumbe mbwa. Hivi tumeona kwa macho yetu, hivi tumeshuhudia kwa macho yangu, tumeshuhudia kwa macho yangu hivi, si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Paka vile vile paka. Tena paka ndio sio wala hapa tabu sana. Wao wanamfunga alafu wanamrusha katika lile juu. Analia mara mbili tatu, alafu ananyamaza kimya, kisha habari imekwisha. Mimi nimeshuhudia kwa macho yangu, sio nimehadithiwa. Kwa hivyo kwa harufu mbaya, sasa unajiuliza hawa wazungu mpaka wanalala naye huyu mbwa huyu, hawa vipi hawa? Sisi tumezoea katika mambo yale, unapata harufu nzuri, kuna udi kidogo, kuna nini, kuna haliudi kidogo hivi, kuna kitu kadha kadha, mambo yanavutia hivi, mambo yananoga, mambo mle chumbani. Leo unajibu linanukilia mbali, astaghfirullah alazim, wao vipi hawa watu hawa? Ndio maana unakuta Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala katika Qur'an anasema ulaika kal an'ami, kuna mijitu ni kama wanyama, bal hum adallu, lakini wao ni wabaya kuliko wanyama, wamepotea zaidi. Kwa sababu nyingine anasema Imam Nawawi ni nini tumesema? Harufu mbaya, na malaika wanachukia harufu mbaya, hawapendi kabisa malaika harufu mbaya. Na ndio maana hata msikitini unatakiwa uje hali ya kuwa harufu yako ikuwa nzuri. Na sisi bahati yetu mbaya hapa tuko katika msikiti wa mjini, uko karibu na sokoni, basi watu wataki bali za kubeba mizigo saa 12 jioni na harufu yake, anakuja kuswali mimi, basi anakuja tu, utamzuia vipi? Akiingia hapa si mchezo, wewe anaruka kama fungo, unakaribia kusogea pembeni. Sivyo hivyo. Mwenyezi Mungu ametuambia nini? Khudhu zinatakum inda kulli masjidin, chukueni mapambo, jipambeni mkienda msikitini. Sasa unadhani mapambo hapa ni nini? Masofa? Ubebe sofa lako na kuja msikitini? Au TV, ubebe TV yako? Usafi, mavazi mazuri yenye kupendeza, harufu nzuri ujipake. Unakuja kwa Mwenyezi Mungu, kwa yule ambaye ni mtukufu kuliko chochote kile. Unakuja kwa viumbe waliokuwa bora. Unakuja kuomba, unakuja kufanya ibada ambayo wewe ndio umeumbwa jambo lile. Ingekuwa watu wanafahamu, ingekuwa mtu akitoka nyumbani kuja msikitini, anakuja kama anakuja kuoa, anakuja msikitini vile namna anavyopendeza. Lakini watu wafahamu maskini, mpaka siku ya Ijumaa mtu anakuja na jinsi yake. Vipi? Mbona mkuja hivyo? Kwani sala isi? Bwana wangu wewe, sala isi vipi?
Ukialikwa na mbunge tu waziri huwezi kutoka.
Naam tayyib. Akialikwa na mbunge waziri hapa tu tuseme jamani nyie tumealikwa na mkuu wa mkoa, tunataka wawakilishi watano, kesho tukutane hapa 10, tukutane kesho saa 5 mchana, tuende kwa mkuu wa mkoa, tumealikwa kesho. Utaona watu watavotoka, kila mmoja atatoka kivyake. Aliyekula suti mbali, aliyekula 3 pieces mbali, aliyekula sijui ile nini ya kaunda mbali, almuhimu wewe utajua kama kumbe watu wanavaa.
Lakini kwa Mwenyezi Mungu anavuta kilichopo tu, anavaa mwenyewe. Ndugu zangu, swala ni ibada adhimu sana, mpaka Mwenyezi Mungu asema mnapoijia sala ijeni mmependeza. Ni ibada adhimu sana, ibada ambayo kwamba unaandikiwa kila nukta, yani hata ile nguo ukivaa kwa ajili ya sala unaandikiwa thawabu. Sikwambii tena iwe siku ya Ijumaa, oh, ndo kabisa. Tangu unapiga mswaki, tangu unakoga, unajisafisha, unatia uturi, unakuja msikitini, mguu baada ya mguu, zote zinaandikwa zile. Lakini sisi tuna akili yetu kidogo imekuwa twisted, akili zetu Waislamu wa leo. Akiona mtu kaja msikitini kajipamba vizuri, labda akavaa joho au nini, huyu anajiona. Anajiona vipi ndugu yangu? Heshima joho. Sasa unataka avae gunia? Unataka kija msikitini avae gunia? Akili imefungwa kwamba kuona kwamba mtu akija msikitini kama kavaa joho maana ni kwamba kujionesha. Anajionesha kweli, lakini kwa Mwenyezi Mungu, sio kwako. Tunaelewana eh? Yaani mpaka aya nzima imekuja, jipambeni. Nataka mambo nini tena? Alisema Mwenyezi Mungu Jalla waala, jipambeni mkija msikitini. Ingekuwa kila mmoja anaamka na kilemba chake hapa. Maana ndio mapambo ya kiume. Mapambo ya kiume sio kuchukua handbag ndani yake na lipstick na nini. Si mapambo ya kiume.
Au kuvaa cheni
Mapambo ya kiume ni kanzu nzuri imependeza vizuri, au seruni nzuri na joho juu yake na kofia nzuri au kilemba, whatever.
au koti kidogo,
Naam. Tayib. Kwa hivyo wal malaikatu dhiddu shayatin, malaika ni kinyume na shetani. Waliqubhi raihati alkalbi, anasema Imam Nawawi tena, na kwa sababu ya ubaya wa harufu ya mbwa. Wal malaika, na malaika, takrahu raihata alqabiha, wanachukia harufu iliyokuwa mbaya. Waliannaha manhiyun an ittikhadhiha, kwa hivyo imekuwa ni jambo lenye kukatazwa kuchukua mbwa, kufuga mbwa, kumtia mbwa nyumbani, kuwa naye pamoja. Fauqiba muttakhidhuha bihirmani, kwa hivyo yule mwenye kuchukua mbwa au mwenye kufuga mbwa au mwenye kuandamana na mbwa, fauqiba, akaadhibiwa au akawekewa adabu, bihirmanihi, kwa kuharamishiwa, dukhul almalaikatu baitahu, malaika kuingia nyumbani kwake imeharamishiwa. Hiyo ndo adabu yake. Hiyo ndo nini? Ndo yake. Wasalatihi fi wasalataha fihi wastighfaraha, na malaika huingia katika majumba wakaswali, hupati istighfar za malaika, hupati. Malaika wanakwenda katika sehemu njema, katika sehemu za majalis kama haya, katika sehemu za kheri, hata nyumbani kama mnasoma Qur'an, malaika wanaingia, wanakaa na nyinyi, wanakuombea dua, wanaswali, wanakuombea dua. Wal malaikatu yastaghfiruna rabbihim, Mwenyezi Mungu anasema malaika wanaombea msamaha waumini. Rabbana wasita kulla shay'in rahmatan wa ilman faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilaka. Mwenyezi Mungu umekienea kila kitu, wasamehe wale ambao wanatubu na kutubia katika njia yako na kufuata njia yako. Hizi ni dua za malaika.
dua malaika hiyo.
Yani ahyanan mtu anakuja hapa kwa imam, naomba dua bana, na matatizo mimi kadha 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 kadha, anajidhalilisha, anaomba dua. Kumbe dua nzuri ilikuwa dua ya malaika. Aondoe tu maji picha picha nyumbani kwake pale na asubia na mbwa, akae nyumbani kwa soma Qur'ani, malaika wanakuja na maombi ya dua. Midomo ya wanadamu imejaa maasi. Midomo ya wanadamu imejaa maasi. Mdomo huo huo atakuwa mtu aliwahi kuonja pombe, mdomo huo huo aliwahi kuvuta bangi, mdomo huo huo anatukana kutwa nzima. Maana kuna watu wanatukana humu. Subhanallah. Yani takbiri yake yeye ni tusi. Takbiri yake yeye ni tusi. Takbiri, nikisema takbiri katika sala, maana yake ni katika kila kiungo, katika kila kitendo takbiri. Allahu akbar, Allahu akbar. Takbiri ni shiar katika sala. Sasa katika ndimi za watu matusi ndio takbiri yao. Kuna mtu atakimuuliza, bana, mbona leo umekuja mapema? Anakutukana kwanza afu anakujibu. Yeye kajikwaa na jiwe, jiwe jiwe ni kajikwaa nalo. Analitukania mamake lile jiwe.
Unajiuliza, huyu mtu mzima huyu ana akili au kachanganyikiwa? Badala ya kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, ndio sunna pale. Ule ni msiba umejigonga, sema jambo lile Mtume alosunisha, yeye anakwenda kutoa tusi kwa kutwa nzima. Katika maneno anayozungumza 90 katika 100 ni matusi. Wallahi alazim, wako watu. Sasa midomo hiyo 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 inakwenda kubusu mashavu ya wanawake, midomo hiyo hiyo inakwenda kubusu midomo ya wanawake haramu, midomo hiyo hiyo inakwenda kula cha vyakula vya haramu, midomo hiyo hiyo inakuja kumsabihi Mwenyezi Mungu. Dakika 5 kaingia kabisa Mwenyezi Mungu kisha katoka. Unadhania mdomo huu utakuwa sana mdomo wa malaika? Vinywa ambapo kwamba Allah amesema la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumaruna. Kuna malaika tangu wameumbwa kazi yao ni kumsabihi Mwenyezi Mungu tu, tangu wameumbwa mpaka leo kazi yao ni subhanallah subhanallah alhamdulillah la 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 ilaha illallah wallahu akbar, hivi tu tangu wameumbwa mpaka leo, na kuombea dua Waislamu. Sasa mtu unakosa vitu kama hivi. Tulizungumza siku moja hapa sehemu ambazo kwamba malaika wanaombea dua Waislamu nyingi mno, atakiwa mtu azitime zile azipate. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo unakosa vitu kama hivi ikiwa nyumbani kwako una mbwa unakosa, au una sanamu au una picha unakosa. Unakosa msamaha, kutakiwa msamaha na malaika unakosa. Watabrika, na vile vile unakosa baraka ambazo malaika wanamwomba Mwenyezi Mungu juu yako au katika nyumba yako unazikosa. Watabrika alaihi wa fi baitihi, na unakosa malaika kubariki katika nyumba yako. Wadafuha adha shayatin, na vile vile unakosa malaika kukukinga na maudhi ya mashetani unakosa, kwa sababu malaika na mashetani ni paka na panya. Kwa hiyo nyumba yako ukiweza kuichunga wakajaa malaika, lugha nyingine nyepesi ni kwamba mashetani wanakuwa mbali. Ukishindwa nyumba yako ukiichunga wakajaa mashetani, lugha nyepesi malaika wanakuwa mbali. Tumefahamiana yao? Yani wao ni shay'anu dhiddani, vitu viwili ambavyo havitangamani, kama Yanga na Simba, ukikaa huku ukakaa huku, havikai sawa hata siku moja. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo kama tulivyosema kwamba wale malaika wenye kuandika mabaya na mema wale wanaingia tu, wale wanaingia, wale hawana tabu yote. Maneno ya Imam Nawawi yamemalizia hapo. Tayib, faida hadithi hii inafidisha nini? Twende na hadithi ifuat, yani ya pili yake ndio tufahamu zaidi. Hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma qala, Mwenyezi Mungu ameridhi na babake, amesema wa'ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Jibrilu, kuna siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miadi na Jibril. Na Jibril ni mwalimu wa Bwana Mtume, kila mtu anajua hivi.
Allahumma salli wa sallim alayhi salatu wassalam.
Kwa hiyo siku moja kulikuwa na mauidi ya mwalimu na mwanafunzi, na anakuwa na shauku kubwa mwanafunzi anapojua kwamba mwalimu wake atakuja, anakuwa na shauku kubwa sana, anajitayarisha pengine kwa kumutala au kwa dua au kadhalika, kwa namna yote ile, kwa sababu anakuja mtu ambaye anamthamini sana, anakuja kiumbe anamthamini. Kwa hiyo anasema Ibn Umar, Abdullah ibn Umar, aliahidiana Jibril na Bwana Mtume sallam, faratha alaihi, faratha yani akakawia sana kuja kwa Bwana Mtume Jibril, hatta ishtadda ala sallam, mpaka Bwana Mtume kwa ikawa dhiki, haji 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 haji, labda kama miadi ilikuwa kabla al-maghribi mpaka Isha, anaonekana huyu haji, imekuwaje? Fakharaja, Bwana Mtume sallam akatoka, falaqiyahu Jibrilu, alipotoka akakutana naye sasa Jibril. Tumefahamiana? Fikiria vizuri, alikuwa ndani Mtume nyumbani kwake, alikuwa nyumbani kwake ndani anamsubiri Jibril, wana miadi. Mtume kasubiri we mpaka kachoka, akatoka baada ya muda kutoka nje, tahamaki Jibril huyo, wakakutana.
Walipokutana, fashaka ilaihi, akamshtakia, maalim, vipi, mbona mchini namna hii? Faqal, akasema Jibril kumjibu, inna la nadkhulu baitan fihi kalbun wala sura, sisi bimaana malaika hatuingii katika nyumba ambayo ndani yake mna mbwa au mna picha au kikatuni. Kwa hiyo mujarrad wa kutoka nje tukakutana naye, kwa maana kwamba asingetoka nje asingeonana naye. Ina maana Jibril alikuwa akishafika, lakini hawezi kuingia kwa sababu ya nini? Kitu ndani kipo ndani ya nyumba Mtume. Tukisoma hadithi ya mbele tena tutafahamu zaidi vile vile. Hadithi hii naona kama inatafsiriwa zaidi na hadithi ya mbele zaidi. Wa an Aisha radhiallahu anha qalat, kutokana na mama Aisha, Mwenyezi Mungu amradhi, anasema wa'ada Rasul sallam Jibrilu alayhi salam, Bwana Mtume aliahidiana na Jibril fi sa'atin, katika saa fulani waliahidiana, an yatiyahu, aje Jibril kuonana na Bwana Mtume. Walikuwa na miadi katika saa fulani aje waonane. Fajaat tilka saa, ikafika ile muda wa kuonana, walam yatihi Jibril, hakuja. Qalat, anasema sasa Bibi Aisha, hii ndo ripoti anahadithia, wa kana biyadihi asa, na Bwana Mtume alikuwa mkononi mwake ana fimbo au bakora. Ndio ile unaona wakati mwingine shekhe anakamata ile anatembeleana, ndo kama hivi alikuwa nayo Mtume. Alipokuwa nayo mkononi mwake na huku chumbani ndani kwake, fataraha min yadihi, akaitupilia mbali mkononi. Mnafahamiana mpaka hapa eh? Yuko nyumbani kwake anasubiri miadi. Time kile akiangalia inakwenda, time inakwenda, time Jibril haji. Mwisho ile fimbo mkononi kwa hasira akaitupilia mbali kwa hasira. Fataraha. Wa huwa yaqul, hali yakuwa anasema, ma yukhlifu Allahu wa'dah, kwa hakika Mwenyezi Mungu hata siku moja hendi kinyume na ahadi yake. Qur'ani imekuja kusema wazi, inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, hakika Mwenyezi Mungu hata siku moja hendi kinyume na nini? Na miadi yake. Qur'ani imekuja kueleza wazi habari kama hii. Akisema Bwana Mtume, ma yukhlifu Allahu wa'da, Mwenyezi Mungu hata siku moja hakhalifu ahadi. Maanake ni kwamba Mwenyezi Mungu ndio mwenye kumtuma nani? Jibril. Hivyo Jibril alipokuwa na ahadi na Bwana Mtume ni kwamba amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Akasema tena wala rusuluhu, wala wajumbe wake. Kwa maana kwamba Jibril ni mjumbe wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Hata siku moja hawezi kukhalifu ahadi wala miadi. Kwa kuwa Qur'ani imesema wazi kabisa, innal ahda kana mas'ula, hakika katika mambo siku ya kiyama itakaoulizwa mojawapo ni miadi, ahadi. Siku ya kiyama itaulizwa. Thumma iltafata, kisha Mtume akageuka baada ya kutupilia mbali ile fimbo. Fa idha jaru kalbin, tahamaki anakiona kitoto cha mbwa, tahta saririhi, chini ya kitanda chake. Umeona eh? Usishangae hawakuwa wakiishi katika majumba ya kifahari kama sisi, horofa, kapandaje huku, nani kamtia katika lifti, nani kampisha gani, mbona getini kapita, imekuwa ilikuwa ni nyumba za kawaida tu, nyumba za chini, nyumba za mlango wa kumbesa, mlango wa kusukuma, nyumba nyepesi, ukumbi, chumba, habari imekwisha. Hawakuwa wakiishi katika majumba kama sisi hivi. Kwamba kaingiaje, kaingia kupita mlangoni.
Jambo la kwanza. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu ametaka jambo lile litokee ili iwe ni fundisho kwetu. Isingetokea hivi tungepata wapi kusoma mambo haya sisi? Anapofanya Bwana Mtume jambo, usije ukashangaa kwamba ilikuwaje. Ilikuwa amri ya Mwenyezi Mungu iwe. Imekwisha.
Ili tupate mafunzo.
Innama amruhu idha arada shay'an yaqul lahu kun fayakun.
Na kafu na nini?
Bas. Ana mwingine anaweza kupandisha munkar hapa, itakuwaje? Haiwezekani. Ngoja bwana mwenye mtume. Wewe bwana wewe. Kwa hiyo alipogeuka Bwana Mtume baada ya kutupa fimbo, anaona kijibwa. Faqala, akasema mata dakhala hadha alkab. Mbwa kaingia saa ngapi huyu? Umeona eh? Kaingia saa ngapi huyu mbwa? Faqultu, Bibi Aisha sasa anasema, nikasema nikajibu, wallahi, mashallah, anajibu kwa kumshuhudisha Mwenyezi Mungu, ma daraitu bi, hata mimi sina habari naye, hata mimi sijui kaingia saa ngapi, naona ndo namuona tu hapo sasa hivi. Fa amara bihi fa ukhrija, Mtume akaamrisha akatolewa nje, kile kijibwa kikatolewa nje. Fajaahu Jibril alayhi salam, sasa ndipo akaja Jibril sasa akaingia. Faqala Rasul sallam, bwana Mtume akasema, wa'adtani, umenipa ahadi, umeniahidi, fajalastu laka, nikakaa kwa ajili yako. Umeona eh? Umeniweka kwa lugha nyingine, nimekaa na kusubiri. Walam ta'tini, lakini hukuja. Nimekusubiri hukuja. Faqal Jibril sasa akajibu, mana'ani alkalbu, kilichonzuia mimi ni mbwa, alladhi kana fi baitika, aliyekuwa ndani kwako, huyo ndo alionzuia mimi, kile kijibwa. Kisha akatoa kaida akasema, inna, hakika sisi malaika, la nadkhulu baitan fihi kalbun, hatuingii katika nyumba ambayo kwamba ndani yake kuna mbwa, wala suratun, wala picha au sanamu. Hadithi rawahu al-Imamu Muslim. Sawa eh? Ameeleza maana ya maneno aliposema jaru. Jaru ni kijitoto cha mbwa na mnyama mkali mwingi wote. Waladul kalb, mtoto wa mbwa, wasibaa, na mnyama mwingine mkali. Waqil, na inasema as-saghir min kulli shay'in, katika kila vinyama nyama kidogo hivi, vinyama wakali wakali wa mbwa, labda chui, labda nani, basi kile kidogo kikizaliwa kinaitwa nini? Jarun. Wa huwa bikasri aljim, na kwa kuitia kasri jim vile vile. Waqila bifathi, unaweza kusema jirun na ukasema jarun, yote ni sawa, lakini ile kwa afsa zaidi ni jarun. Na vile vile husemwa jurun wa dhamm. Tumepata ile picha sasa ilivyokuwa eh? Ile picha tumepata hadithi ni kwamba alikuwa na miadi naye, Mtume akakaa anasubiri, masaa anapita, masaa anapita, tahamaki, kakasirika bwana Mtume, katupilia mbali nini, anatoka anakiona kijibwa. Imekuwaje? Tolee mbalini. Kutolewa tu chuma hicho hapo kimeingia. Vipi? Kuwaje tu? Ambia sisi hatuingii katika nyumba ambayo ndani yake mna mbwa. Sasa wewe fikiria hayo majumba ambayo ndani yake yana majibu koko na masanamu na kadhalika, ni mengi, na Waislamu wanachukulia kitu kama hiki simple simple kabisa. Na aliposema fajaahu Jibril, hii fe hii inafidisha kwamba tufidu taqibu wasura, pale kwa pale pale alipotolewa tumbwa pale pale kaingia na Jibril kamuona, yani nukta ile ile.
Kutoka tu na yule Jibril akaingia mubasharatan yani. Mafahamiana eh? Haya, twende sasa hadithi inafidisha nini? Kwanza, anna ittikhadha as-suwaru, kuchukua picha izaat au sanamu, min al-umuri al-khabitha, ni katika mambo mabaya, allati tanfuru fiha al-malaika, tanfuru fiha al-malaika, ambayo kwamba yanawakimbiza malaika, kuweka sanamu na picha. Sawa. Wayakunu wujuduha fil makan, na inakuwa kupatikana picha au mbwa pahala, sababan lihirmani rahma, ni sababu ya kukosekana rehma katika nyumba ile. Unakuta watu kila siku wanagombana, kumbe nini sababu? Ni mapicha, sababu ni rehma, ni mbwa. Vile vile hadithi inafidisha sababu adamu dukhuli malaika, sababu ya kutoingia malaika, istinkaruhum limukhalafati amri llahi, ni kule kuchukia kwa kwenda kinyume, kwa kwendwa kinyume amri ya Mwenyezi Mungu. Walima fil kalbi min raihati kariha, kama tulivyosema na kwamba mbwa na harufu mbaya, mbwa mchafu na kadhalika. Haya, tuende katika hadithi nambari 1689, hadithi ya Abi Al-Hayyajaj. Wa an Abi Al-Hayyajaj Hayyan ibn Husayn qala, anasema Hayyan ibn Husayn, qala li Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, siku moja aliniambia mimi, alisema nami Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, alisema na mimi, aliniambia nini? Alla tada suratan illa tamastaha, kwamba nisiache picha, nisiache mchoro ila ni uvuruge, ni uvuruge. Na huyu Hayyan ibn Hussein huyu ni tabi'i, ni wanafunzi wa masahaba. Na kwa hiyo kwa lugha nyepesi hapa na maana mwanafunzi kama mwalimu wake, kama Jibril, Bwana Mtume alivyosema na mwalimu wake Jibril. Na hapa vile vile Hayyan anasema na mwalimu wake Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, Amirul Mu'minin. Alimwambia, ala ab'athuka ala ma ba'athani alayhi sallam, ye nikutume nikupe kazi nikuamrisha yale ambayo mimi mtume Mwenyezi Mungu aliniamrisha. Kwa lugha nyepesi nikufundishe yale mambo ambayo mtume Mwenyezi Mungu alinifundisha. Bila shaka jawabu litakuwa ndio, hata kama halijawekwa hapa. Alla tada suratan, ni kwamba usije ukaacha picha au sanamu. Picha maana kwa hapa, illa tamasta, isipokuwa mchoro ule, vuruga vuruga. Wala qabran mushrafan illa sawaita, wala kabri lililonyanyuliwa ila liweke sawa.
Wala nini?
Kaburi lililonyanyuliwa, lililojengwa ila liweke sawa.
Kwa hiyo hii inaamrisha makaburi yajengewe.
Naam, makaburi haifai kujengea, lakini hadithi na maneno mengi ndani yake kuna ufahamu mkubwa. Si kama mwanadamu akishazikwa iwe kama kazi kwa paka, hapana alama yoyote. Umefahamu eh? Sio namna hiyo. Si unaona athari za watu wema zipo mpaka leo. Watu wanakwenda kutembea wanaona sehemu hii ndo aliuzikwa Imam Nawawi, hapa ndo kazikwa Imam Abu Hanifa, hapa ndo kaburi la Nabii Saleh, kadha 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 kadha. Ile ni athari imewekwa ili watakaokuja baadaye waone na watambue. Tumeelewana eh? Mwenyezi Mungu anasema fandhuri ila athar rahmatillahi.
Shehe, hapo hapo na tunaona kupitia hadithi hii kuinua ile ukishazika, wanainua wale wanaweka udongo na nini ule mchanga, wanakataa kufunika chini.
Ndio niliposema hadithi hii ina maneno mengi ya ufahamu. Ni hadithi ambayo miongoni mwa hadithi ambazo watu kila mmoja anatoa ufahamu wake kama imamu. Lakini chukua jambo moja tu, kujengea. Kujengea. Wewe ukisema umejenga nyumba, unakwenda katika nyumba yako uliyojenga kulala, ina maana ndio itakuwa iko hivi ile nyumba?
Nyumba kubwa unalala ndani yake na ghasia imejengwa, na sio kuweka alama. Kuweka alama haikatazi. Kinachokataza ni kujengea. Wewe fikiria ingekuwa makaburi yote yamejengewa, pengekuwa pana sehemu ya kuzika tena? Asingekuwa.
Nilisema umewataja watu watukufu hao kama kina Imamu Nawawi, Abu Hanifa.
Ndio ninakwambia hivi, yale makaburi ya watu wema yamewekwa vile ili iwe ni alama, kama ilivyokuja katika suratu Al-Kahfi, wale vijana walipofariki, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani ile kwamba akasema tutajenga msikiti karibu hapa ili iwe ni alama. Nimesahau ile aya inasemaje?
Ndio kwa chanzo kwa sababu
Nimesahau. Si swala la kugombana watu. Inatakiwa ile kaburi liwe ni kitu na kitu kama alama, ili kesho na kesho kutwa ijulikane kwamba hapa alizikwa mwanadamu na pengine fulani. Umefahamu eh? Na wengine upande huu wanasema lazima ijulikane huyu mtu kaacha athari kubwa huyu katika ardhi, kaacha athari kubwa. Kwa hiyo mtu akiona ile kaburi, ndo kaburi la shekhi wetu, basi kidogo. Wengine wanasema hivyo. Wengine wanasema imekatazwa kunyanyua, imekatazwa kunyanyua tu bwana, weka tofali, habari imekwisha.
nadhani wale watu kama Imamu Nawawi hawezi wakapatikana tena.
Naam.
Watu kama Imamu Nawawi au Abu Hanifa hawezi wakaja tena duniani kama wao.
Kwa nini bwana? Katika kila kipindi Mwenyezi Mungu ana watu wake watukufu, lakini wengine wanajulikana, wengine hawajulikani. Inawezekana sana yule ambaye wewe unamdharau kwa kumuona kwamba huyu hana utukufu huo, ndio huyo huyo pengine Mwenyezi Mungu anawaficha watu wake bora. Wakimalizika watu hao, dunia imekwisha. Umeelewa? Dunia imekwisha. Atakuja Masihi Dajjal tena. Wapo shekhe. Katika kila kipindi Mwenyezi Mungu ana watu wake, wale watu kushikamana na sunna, wenye kumjua Mwenyezi Mungu hasa wapo. Lakini si lazima kwamba wajulikane wajitangaze. Hamna kitu kama hicho.
Kwenye akili
Naam. Na ukimwona hasa mtu anajitangaza, basi huyo siye huyo. Huyo siye. Ukiona mtu anajitangaza basi huyo siye, kwa sababu kitu chenyewe original kinajulikana.
haina haja kuitana.
Hapana haja kujitangaza. Hivyo mtu ajitangaza, jamani mimi mcha Mungu. Mimi mcha Mungu. We shetani. Mcha Mungu hajitangazi, amali zake zitafanya watu kujua kwamba ama yule jamaa mashallah. Utajua basi watu. Umefahamiana? Tusiumize kichwa bure. Sasa kwani si imesemwa katika hadithi nyingine usikae juu ya kaburi? Usikae juu ya kaburi. Sasa usikae hivi katika pahala ambapo hapa hapana alama. Unajua mpaka ukae. Lazima pana kitu cha kujulisha pale. Pamenyanyuka kidogo ndio maana mtu akakaa. Jamaa tunafahamiana sisi?
Rudia hapo kidogo kuelewa.
Nimesahau hadithi gani lakini nitaitafuta inshallah. Kwamba msikae juu ya makaburi, msikanyage makaburi, lakini muhimu ni kwamba msikae juu ya makaburi. Na maalum mwanadamu hawezi kwenda katika pahala ambapo ni tambarare, akae pale tafuta nini yeye kuku ya paka. Paka anaona kaa pale. Mwanadamu anakwenda katika kiti, katika ukuta, katika pahala pale nyanyuka kidogo. Lakini haina maana kwamba ndio ikajengwe iwe na nini, utafikiri ofisi ya chama, sio namna hiyo.
Hiyo haifai.
Ndio nasema hivi, kuna watu wema ambao wamefanyiwa hivyo. Hata kaburi la Mtume si limejengwa bana. Lakini haina maana kwamba vile ndio sawa, kwamba kila kilichofanywa na watu waliopita ni sawa. Wako waliokosea vile vile. Unafahamu eh? Wako waliokosea. Wala haina maana kwamba kile walichofanya wa Saudi ndio sawa. Si sawa.
Wao binadamu kuna mambo siku nzima wanakosea.
Bila shaka. Mengi. Mengi. Na sio dini, haikuja hata moja katika dini kwamba mtaka kujua dini pateni Saudi. Hakuna aya hiyo wala hadithi hiyo. Dini al-Quran was sunna. Na ukiangalia hasa Uislamu umeenea kwa waliokuwa si Waarabu, ndio walioeneza Uislamu.
Ukisikia kina Imam Nawawi, kina Imam Tirmidhi, Imam Nasai, Imam Bukhari walikuwa Waarabu. Wengi 90 katika 100 maana. Maulama wa Kiislamu walioeneza Uislamu ulimwengu mzima, hasa waliobeba wakakomboa nchi tofauti, hawakuwa Waarabu. Dalili kwamba dini hii ni dini ya ulimwengu mzima, ni dini wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Yani tashmulu alalamu kulluhu, it includes the whole of the world, dunia nzima. Sio dini hii ya Waarabu. Hii ni maneno ya watu wajinga. Na kama ingekuwa hivyo Mtume asingemwachia Bilali aadhini, angelitafuta lile Jarabu la kweli kweli, lile kindakindaki lile kama Abu Jahali lile, Abu Lahab. Maana Abu Lahab ndo kabila Mtume, tena Mwarabu kweli kweli, ami yake Mtume yule ndo angeambiwa wewe sio ndo wa kuadhini sasa wewe. Maana kila anayesikia adhana akaja kusali na thawabu zako upate wewe basi Abu Lahab. Hapana, kamchagua nani? Bilali.
Bakar radhiallahu anhu.
Na ikawa ni tusi hili kwa Makureshi, mpaka mmoja akasema alam yajid Muhammadan ghaira hadha alghurab, hivyo Muhammad hajapata kumwona mtu akuja kuadhini zaidi ya huyu kunguru. Bilali huyo. Lakini utamzuia mtu kusema? Mwache mtu aseme tu.
Na Abu Jahali akawa mpinzani mkuu.
Naam, huwezi kumzuia mtu kusema, mwache aseme tu. Kila mtu ana mdomo wake, lakini ajue kwamba analosema inaandikwa. Na uzuri wa dini yetu ni kwamba kila ukisemwa ni kwamba unapata thawabu nyingi, unawekewa arrears. Sheikh Yusuf, unaitwa arrears au nini? Yale mafao ya baadaye. Area, eh? Nakumbuka katika hesabu tunasoma kuna area, mafao ya baadaye yale. Unafanya kazi wewe unapata mshahara kila siku. Huku kuna kitu kimewekwa kikubwa utakuja kukipata baadaye. Nini hicho? Ndio ile kwa kukaa pale unasema huyu kadha, huyu kadha, huyu kadha, huyu kadha, ile thawabu zako unawekewa zile.
Mungu wa mgongo Kiswahili.
Hii akhira itakuwa kiinua mwili mzima, sio kiinua mgongo. Zile ni thawabu unawekewa Sheikh. Ungekuwa unaweza ungewaambia sema maadui zako, jamani hebu kakaeni mseme sana jamani, tafadhalini nizulieni mambo ya hapa na pale. Siku nyingi hamjanizulishia skendo mbili mbili tatu hivi, nizuieni jambo fulani. Lisemwe limalizike, alafu wewe huku unavuta. Ndio maana mmoja katika maimamu akasema kwamba mimi ningekuwa naweza kumwambia mtu asengenye, ningeambia babangu na mamangu asengenye. Wakae chumbani waseme tu. Kwa nini Sheikh? Kwa sababu siku ya kiyama thawabu zao tapata mimi. Subhanallah, nimekosea. Ingekuwa naweza kumsema mtu basi ningemsema babangu na mamangu. Anasema kwa nini? Sababu siku ya kiyama thawabu zangu watapua wao, nitakuwa sikula hasara. Kwa babangu watapua thawabu zangu na mamangu, afadhali. Lakini kakae nimseme mtu mbali, thawabu zangu hapo yeye inaniuma. Si mnanielewa? Sema ingekuwa naweza kumsema mtu ningemsema nani? Babangu na mamangu. Ningekaa chumbani nikawasema we mpaka nikachoka. Kwa nini? Sema kwa sababu thawabu zangu watakuwa wao, itakuwa kwa raha tu. Tumeelewana? Tayeb.
Lakini watu walikuwa hawasemi watu.
Hapana, walikuwa wasemi watu. Hawasemi watu.
Walikuwa na athari ya kusengenya.
Na Mtume sallam aliwaambia masahaba zake, jamani msiletee maneno maneno ya masahaba zangu, mnaniumiza moyo, nawapenda.
Allah Allah Allah.
Mnanitia kinyongo juu ya masahaba zangu. Kwa sababu mwanadamu ni kiumbe ambaye haachi kusema. Sasa mkija kuniambia leo ukasema hivi, kasema hivi, mnanitia chuki na masahaba zangu, msiniambie. Na mwingine akaja akamwambia mmoja katika maimam, Sheikh fulani na kusema, akamwambia tilka sahmu, hiyo ni chembe, huyo ni silaha ambayo kwamba nimetupiwa haikunipata, wewe ndio umekuja kunichoma. Maana mimi nilikuwa sijui, wewe ndio umekuja kuniumiza. Sijui mnanielewa hapa?
Tunakuelewa, walikuwa wanakataa habari za kuambiwa.
Ehe. Kwamba fulani anakusengenya kusema vibaya, hapana, wewe ndio ulioniumiza mimi. Na umekuja kuniambia, mimi nilikuwa sijui habari hii. Sijui kabisa habari hii kwamba fulani anasema, mimi nilikuwa sijui. Wewe kuja kuniambia kwako ndio umeniumiza sasa. Kwa hiyo ukisikia mtu anasemwa, usiende kumwambia mwenyewe, mtetee. Tumesoma katika hadithi katika darasa zilizopita. Jamaa mmoja hapa yupo, mnamjua nyote, anaitwa Salim.
Akamkamata mkono, sikiza bwana wewe. Na siku nyingine rehani yule pasa, sikiza bwana wewe. Huyu mtu si hayuko mbali. Twende mpaka pale ukaseme haya maneno alafu atakujibu. Ah, Mr. Kifidi, unasemea nini sasa? Akamwambia mimi mpaka nyumbani kwake naweza kuwa nikakupeleka. Ah, haina haja bwana. Haina haja bwana. Sasa kama ina haja umesemea nini? Si ungenyamaza? Ni unafiki tu basi. Mara mingine rehani yule pale usadawa. Akamwambia bwana wewe, sikiliza bwana, mimi Abdallah namjua ninafahamu vile vile. Twende. Twende ukamweleze maneno haya. Akamwambia unakatani. Kama jambo la haki usiogope. Kama jambo la haki hata ukiogopa hiyo sio haki, huo ni uzushi, unafiki. Adhana Allahu min dhalik. Tumalize faida za hadithi hii tupate, kutakuwa na maswali inshallah baadaye. Tumalize hadithi faida. Yufidu alhadith anna at-taswir, hadithi yafidisha kwamba kupiga picha na kuchora art wasuwaru na kujizi picha min almunkarati, ni katika mambo mabaya allati ambayo kwamba yajibu ala ulati al-umur, yatakiwa viongozi manaaha wa izalatiha, wazuie watu wasichore, ipigwe marufuku. Lakini hii ni sheria ya nini? Ya Kiislamu ya Mwenyezi Mungu, sio sheria za kitaghuti. Vile vile annahyu an bina'i alqubur, makatazo katika kujenga makaburi, wa rafu na kunyanyua al-ardhi, mbali juu ya ardhi. Wa anna man wajaba wulatu al-umur almanu min wajib, na vile katika wajibu wa kiongozi ni kuzuia mambo kama haya, kama ambavyo Saidina Ali aliashiria katika hadithi hii. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wiki ijayo inshallah hatutakuwa na darsa kwa sababu tutakuwa na mihadhara. Wiki ijayo siku ya Ijumaa kama leo tutakuwa na mhadhara. Tumeelewana eh? Kwa hivyo itakuwa hakuna darsa. Na wiki ijayo nyingine nadhania ndio itakuwa siku ya maulidi hapa, vile hakutakuwa hakuna darsa. Na siku ya Alhamisi ambayo itakuwa ni tarehe 6, baada ya hii tarehe 6 ya leo tarehe 23, siku ya tarehe 6 tutakuwa na mhadhara Masjid Qiblatain. Mhadhara nitakuwa mimi, mada itakuwa namna gani Waislamu tunakosa kutumia fursa. Kuna fursa nyingi Mwenyezi Mungu ametupa, golden chances, lakini tunazikosa. Tunataka tuzinduane, tujue. Leo Muislamu mzima ana khiari kwenda kuweka pesa zake katika benki ya riba, na anajua hasa kama hapa riba ni haramu, anasaidia. Na Mtume akasema kila mwenye kushirika riba anapata dhambi, anapata kama aliyokula riba, anaweka pesa benki. Leo Muislamu anajua fika kwamba akiingia msikitini hapa baada ya salati isha akiswali rakaa mbili, Mwenyezi Mungu ananyua daraja. Wakati ukipita ule haitoipata tena rakaa mbili zile, lakini anadharau. Leo Muislamu anajua fika kwamba akisoma aya mbili baada ya sala itamnyanyua mpaka siku ya Kiyama, aya mbili tu akisoma, lakini ananyanyuka huyo anaondoka. Muislamu anajua kwamba atakasoma Ayatul Kursi kila baada ya sala, Mtume akasema hakuna atakayezuiwa kuingia peponi isipokuwa mauti, lakini ananyanyuka huyo anakunguta nini nguo yake anaondoka, maana ana haraka. Kuna fursa nyingi tunazo, lakini tunazitupa. Masahaba walipopewa fursa walitumia 100 juu ya 100. 100 juu ya 100. Nitatoa mfano mmoja kwa sababu ya wakati. Nakupeni vionjo ili mje katika mhadhara huo. Katika vita vya Uhud masahaba walipigwa sana kwa sababu ya uzembe uliofanyika. Ikafika pahala ikawa Mtume kakaa, makafiri wanakuja kutaka kumaliza bwana Mtume. Sasa yuko na kipote kikundi kidogo cha masahaba, wanakuja jamaa kutaka kumaliza na mishale yao na mikuki. Mtume akasema kwamba man yamnauni, nani ataweza kunizuia leo na hawa watu akanikinga siku ya kiyama, mimi nitakuwa naye pamoja. Nafasi hiyo Sheikh, fikiria nani katika sisi angeweza kusimama hapo? Ikiwa Mtume anasema mwenye kuunga safu Mwenyezi Mungu atamuunga, mwenye kukata safu Mwenyezi Mungu atamkata. Mtu ana hai ya kata, anakwenda kaa pale pembeni utafikiri full back right, anashindwa kuja katikati. Sala tu hiyo ataweza katika vita huyo? Tuseme ukweli jamani. Maana hapo mtu anajivutafuta kama ingekuwa mimi hapo ningetoa uongo, singetoa chochote, muongo mnafiki. Na ningesingacha nafasi hiyo mimi, ningetoka muongo. Mtume kasema wazi bana, man wasala saf wasalahu Allah, anayeunganisha safu Mwenyezi Mungu anamuunganisha. Wa man qata'a saf qata'ahu Allah, Anayekata safu Allah atamkata. Subiri tupakimiwe uone watu namna gani hapo. Anaingia mtu msikitini anaangalia juu, utafikia tafuta mwezi wa kuandama, anaangalia feni huyo. Yaani ile dakika 5 yeye kukaa bila feni kwake ni maasi, kwake ni mtihani mkubwa msikitini. Dakika 5 anatafuta feni, anashindwa kupata wasia wa Mtume. Unadhani huyo atakwenda vitani huyo? Aslan abadan. Wanaume wakatoka siku hiyo, akaja sahaba wa kwanza akakaa pale, piga piga piga, akagongwa, kafa. Kaingia mwanamume mwingine, piga piga piga, akagongwa, kafa. Kaja watatu, piga piga piga. Mtume yuko nyuma anawaona na akasema kwamba atakayenikinga leo huyo kiyama nitakuwa naye. Kaingia watatu kaanguka, wanne, watano, mpaka wa saba anaanguka. Baada ya saba ndo wakashindwa jamaa. Sasa fursa kama hii, fikiria wewe leo uambiwe hapa, nani anaweza kutumia fursa hii? Hakuna. Kwa tuna fursa nyingi, yani nyingi mno, lakini tunadharau.
Tena nyepesi nyepesi ya kujitoa uhai kama masahaba.
Nyepesi sana. Nyepesi sana, sana kabisa.
Kama huyo angeambia tutakuja wanao.
Halafu Abdullah anaongea sana.
Na
Tukimwambia hapa na wewe tuletee, basi itakuwa mtihani. Inshallah.
Unaangalia Al Kheri Online TV.